Kuanzia Disemba 31, tarehe 1 Januari mpaka leo tarehe 2 ambapo sisi na wewe tunakutana hapa, au sio bana? Of course matukio ni mengi Costa Keys, si ndio bana?
Yeah. Si ndio?
Lakini tukio kubwa ambalo limehappen kibongo bongo, kitanzania, tunajua Tanzania kuko na lebo nyingi sana ambazo zina own wasanii wao na kuwakuza kupeleka kwenye level za juu.
Yeah. Yeah. Of course. Of course.
Tuna WCB Wasafi, tuna Konde Gang Worldwide, lakini pia tuna Kings Music, au sio bana, kutoka Ufalmeni.
Yeah. Of course. Yeah.
By the way, Kings Music walitambulisha msanii wao mpya, au sio bana?
Yeah.
Na time hii hapa Kings wamekuja na msanii wa kike, lakini sio tu msanii wa kike, lakini ni msanii ambaye wamemsaini kutoka nje ya Tanzania, tunaizungumzia Rwanda, au sio bana?
Yeah, man. Yeah. Nje. Yeah. Yeah.
Pengine Kings Music wameonyesha kitu gani kwenye lebo za Tanzania kumtambulisha bidada kutoka pale Kigali, Rwanda, mzee wangu. Bidada anaenda kama Mtima Wangu.
Mtima Wangu. Yeah.
Yeah man.
Yeah. Actually mi nahisi Kings wamejaribu kuangalia nje ya box zaidi kwa sababu kutoka kusaini wasanii wa ndani na mpaka kwenda kusaini wasanii wa nje, maana yake ni kwamba wanataka kupanua wigo zaidi, na mpaka wameamua kufanya vile ni wamejaribu kutuliza akili kwa sababu haikuwa kawaida yao Kings Music kusaini wasanii wa kike.
Yeah man. Yes. Ndio. Wasanii wa kike.
Yeah. Ile lebo toka imeanza tumeona kabisa ile ina consistency fulani hivi ya kusaini yeah.
Yes. Ya wasanii wa kiume, wakina K-Tuga, wakina Vanilla, yeah man.
Umeshaniona, eh? Umeniona, eh? Yeah. Kwa hiyo sasa wanajaribu kubadilisha radha ya mashabiki kwamba sio wa kiume tu, tunaweza tukaswitch kutoka kwa wasanii wa kiume pia tukaweka wasanii wa kike.
Wasanii wa kike.
Hiyo umeshaniona. Kwa hiyo nahisi kabisa wamekuja na mikakati ambayo wanataka watengeneze soko fulani hivi ambalo sio kwamba mnategemea tu wasanii wa kiume.
Si ndio? Yeah, wa kiume, yeah man.
Yeah, so kwa hiyo lebo inapokuwa na msanii wa kike pia inakuwa na kuna namna fulani hivi kama wana mipango mikakati ya kubadilisha mawazo na mtazamo.
Yes.
Na by the way ukisikiliza hata uimbaji wa yule binti utagundua kabisa kuna vitu ambavyo ana deliver kwenye mziki wake.
Yes. Na pengine Costa Keys, kabla tujafika kwenye wimbo na aina ambayo yeye anaimba, pengine inatoa taswira gani au inatoa viashiria gani kwa baadhi ya lebo ambazo tuko nazo hapa kibongo bongo, kwa sababu tunaona lebo nyingi sana kutoka nje ya Tanzania.
Yeah.
Kwa mfano Sony Music washakuja Tanzania wanafanya kazi na Young Lunya, walishafanya kazi na Diamond Platnumz, lakini pia Warner Music wanafanya kazi na Diamond Platnumz, au sio bana?
Yeah. Yeah.
Lakini ni lebo ambazo zinatoka nje ya Tanzania. Kings Music wamejaribu kuvuka boda kwenda at least Kigali, Rwanda.
Nje. Yeah. Yeah.
Pengine wanatoa viashiria gani kwa lebo ambazo tuko nazo Bongo? Pengine na wao wanatakiwa kwenda nje kuchukua wasanii.
Yeah. Yeah, ili ni somo ama funzo ambalo wamelitoa kwa sababu pia sisi tulikuwa tumezoea kwamba zile lebo kubwa kubwa ndo zinaweza zikafanya vitu kama hivi.
Ndio. Yeah man.
Sema zile 001 anaweza katoka akachukua msanii Kenya, akachukua South Africa, akachukua Tanzania, then wakawajoin pamoja wakafanya collab na vitu kama hivyo.
Si ndio? Yeah man.
Kwa hiyo Kings wameonyesha kwamba anaweza kafanya vitu ambavyo vinafanyika kimataifa. Kwa hiyo tusitegemee kwamba anaweza Alikiba atoke tu hapa au Wasafi watoke hapa wafate msanii mkoani.
Yes.
Kwa hiyo anaweza kafanya pia beyond the borders na wakafanya vitu ambavyo ni vikubwa kabisa kama hivyo walivyofanya.
Ndio. Sawa mzee wangu. Na Kings Music wametambulisha msanii Mtima Wangu, lakini pia Mtima Wangu amekuja na track yake ambayo inaitwa King'ang'anizi.
Yeah. Yeah. King'ang'anizi.
By the way, track ni audio imetoka, official audio, lakini pia na video pia imesha kwisha kutoka.
Of course.
Pengine wasanii wetu wa kike wa kibongobongo wajiandae, kwa sababu kuna kitu kimekuja hapa kimeshaanza kushtua mjini.
Actually anaweza kasema hivyo wajiandae kwa sababu pia ataleta competition, ya ataleta challenge pia kwenye game ya music, ataleta pia ushindani na ataleta kitu ambacho pia anaweza kadeliver kitu tofauti na wasanii wengine wa kike wanavyofanya.
Yes. Ndio. Yeah man.
Namna ambavyo ana flow, the way ambavyo ana melody, the way ambavyo ana sound, kuna namna pia kama ana upekee fulani hivi. Kwa hiyo ukisikiliza namna ambavyo anaimba unaona kabisa huyu msanii ni anafiti ama ana deserve kukaa pale Kings Music, sawa?
Yes. Si ndio?
Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa anaweza akaongeza kitu kwenye game ya music, anaweza akaleta challenge, anaweza akaleta ushindani pia.
Ndio. Mm.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba investment ambayo itatakiwa ifanyike kwa yule mtoto, kwa sababu ni mtoto wa kike na anakuja kwenye game na ni mpya na ni mchanga, naweza kusema hivyo, kwa sababu alikuwa hana platform kubwa kiasi kwamba au kiasi kile ambacho watu walikuwa wana, yani tuseme alikuwa hana platform ambayo watu wangemfahamu zaidi.
Yes. Yes. Si ndio? Watu wangemfahamu, yes.
Yeah. Kwa hiyo kwangu mimi nahisi asije akajirudia yale ya mavokali. Yeah, sije akawa kama yale akina Angela Konde Gang. Yeah.
Yes, yes.
So yeah, Kings anaweza kafanya kitu na tukaona impact kwa yule binti kwenye mziki wake
Yes.
Na Kings Music pengine wanatakiwa kuweka uwekezaji mkubwa sana.
Of course.
Kwa sababu kwanza tunaona msanii umemtoa nje ya Tanzania, anatokea Kigali, lakini pia ni binti.
Yeah.
Au sio bana? Mara nyingi sana Kings wamekuwa wakikumbwa na ile hali ya wasanii wao kuondoka ndani ya lebo.
Yeah. Yeah.
Tushaona washaondoka kina K-Tuga, kina Kill Music, washaondoka.
Kina Kili. Yeah, umeshaona.
Au sio bana?
Of course.
Pengine round hii hapa Kings wanatakiwa kufanya uwekezaji mkubwa sana, si ndio bana?
Si ndio?
Lakini ana siku chache, ana takriban siku mbili tukiwa amemtambulisha.
Ndio.
Zimeshaanza comments, zimeshaanza tetesi.
Yeah.
Mbona kuna namna fulani anaimba kama bidada so, lakini mbona kama kuna namna fulani hivi wimbo wake, yeah man, sijui unanipata.
Anamdisi Zuchu. Yeah. Yeah.
Ukiusikiliza wimbo wake mbona kama kuna namna fulani hivi anamdisi bidada Zuchu. Kwa upande wako limekaaje?
Watu wanavyosema kwamba ile ngoma ya kwanza tu inakuwa ni diss track kwa Zuchu, mimi sikubaliani nalo kwa sababu sidhani kama kuna namna yule binti anaweza akatoka tu moja kwa moja ama anaweza akatoka direct kumdisi Zuchu, au kuna issue ambayo ilikuwa behind the scenes, siwezi nikasema hivyo, lakini sina uhakika sana na hicho, ila nahisi tu ni title ya ngoma ambayo ameamua kuisuggest na kuichagua ili iweze kusimama kama title ya kusimamia ngoma.
Yeah man. Yes. Si ndio? Ngoma zake.
Na unajua mashabiki wanakuaga na kila mtu anakuwa na mawazo yake, kila mtu ana views, kila mtu ana perception kuhusiana na kile ambacho anakisikia, kuhusiana na kile ambacho anakiona pia. Kwa hiyo siwezi nikasema eti direct kwamba ni ngoma ambayo inamdisi Bi Zuchu, hapana. Kwangu mimi naona ni kama title tu ambayo ameamua kusimama nayo kama title ya kusimamia project yake.
Ndio. Yes man.
Yeah.
Sio bana. Sasa mwanangu mimi naona to sign out kwenye hiyo hapo story. Sio bana, by the way tumtakie kila la heri bidada mtima wangu.
Yeah.
Sio bana, ameshakaribia mjini Bongo na Bongo ndio hii hapa kama unavyoiona.
Mashavu yote.
Watu wameshaanza maneno, kwa hivyo sisi tunamtakia kila la heri.
Ndio.
Sio bana. By the way Costa Kizi, wote tunaweza tukasema sasa pongezi ziende nyingi sana au shout out sana kwa mbunge wa Kigoma mjini
Si ndio? Oh yeah. Bilevo Bar, mashavu ya kutosha kwake.
mtaalam fundi majumba. Yes. By the way, Baba Levo amekuwa akipambana sana.
Oh yeah.
Na kuna mtu mmoja nilikuwa napiga naye story akawa ananiambia Baba Levo akiendelea na speed hii ambayo yuko nayo sasa anaweza kachukua au anaweza kawa kama Sugu Mbeya, kwa sababu kuna kipindi watu wa Mbeya walikuwa hawaambii kitu chochote kuhusu Sugu.
Yeah.
So bana, pengine Baba Levo anapita kwenye njia zile zile. Tumeona juzi ya siku ya jana mwaka mpya tarehe 1 Januari 2026 aliamua kuandaa pilau day ya kwa wakazi wake, kwa watu wake wa Kigoma, kwamba usihangaike kupika nyumbani.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah, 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 yeah. Kubwa kabisa hiyo. Kubwa sana. Yeah.
Tunakula wote pamoja na mbunge, pamoja na viongozi wengine wa dini na nini na nini. Baba Levo anatoa funzo gani hasa?
Yeah. Kwa Bilevo Bar kwangu mimi namuona kama tuseme kwa sasa hivi ametengeneza kijiji chake fulani hivi pale KG. Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Yeah, man.
Kwanza kabisa kumtoa Zitto Kabwe sio mchezo mzee wangu.
Sio rahisi.
Yeah, sio mchezo. Kwa hiyo hata vitu ambavyo anaendelea kuvifanya sasa hivi ni vitu ambavyo anafanya kama legacy.
Yes.
Na anafanya vile kwa sababu anajua kabisa maisha ya pale, alishawahi kukaa pale, alikuwa diwani by the way, yes, yeah.
Yes. Yes, ni nyumbani. Yes.
Kwa hiyo anajua kabisa maisha halisi ya wana Kigoma. Na anafanya vile kama kurudisha fadhila kwa sababu alishawahi kutumika kule na sasa hivi wamempitisha kukaa pale. Kwa hiyo ni heshima, yeah.
Wamempandisha juu zaidi ya pale alikokuwa mwanzo.
Sio, unanielewa?
Yes.
Kwa hiyo bana, mimi naona ni kama anarudisha fadhila, alafu pia vitu ambavyo anavifanya ni kama anatengeneza legacy.
Yes.
Ukiangalia alianza kwanza mwanzoni alinunua magari, yeah.
Gari la kwa ajili ya harusi.
Mtu ambaye anataka kufunga harusi, yani mtu yeyote anayetaka kufunga ndoa, anataka kufanya harusi, yeah, gari bure.
Yeah, man. Gari bure.
Alafu kuna alirekebisha pia ofisi ya mbunge, yeah.
Yes.
Lakini pia alitengeneza yale mabanda ya wafanyabiashara, zile meza zile, ushanielewa eh?
Yes, meza zile. Aligawa meza bure. Ndio.
Kwa hiyo hata hii Pilau Day aliyoifanya actually lazima hiyo ni kubwa, kwa sababu ubwabwa lazima, yani kibongo bongo ubwabwa ni kitu ambacho napewa.
Ubwabwa ni kitu kimoja kinaheshimika sana.
Sio, unanielewa eh?
Na sio tu ubwabwa, ni pilau hiyo. Yeah.
Yeah. Pilau, imagine pilau bila majina.
Yes, yes. Yeah, man.
Yani mtu unakula bila majina kuandikwa kwenye kitabu.
Yes. Yes.
So la Bilevo Bar kwangu mimi actually anafanya kitu kikubwa na anafanya vitu vizuri kwa wana Kigoma kwa sababu anajua nini anachokifanya na anajua wana Kigoma ni maisha gani ambao wanaishi.
Yeah, man.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba anachokifanya si kitu kidogo, anafanya kwa ukubwa.
Yes. Yes. Kwa ukubwa sana.
Mashavu mengi ya kutosha kwa Bilevo Bar. Big shout out kwake kwa sababu ana make sure wana Kigoma wanaishi maisha fulani hivi kama hapo Dubenga.
Wana enjoy. Yeah, man.
Yeah.
Si ndio? Na kwa upande mwingine Baba Levo anajiweka sana karibu na jamii.
Yeah. Yeah, of course.
Sio miongoni mwa wale viongozi ambao atataka Kukaa kiongozi kiongozi, yani
Yeah, kwamba mimi nishakuwa kiongozi sasa nalinda brand.
Yeah man.
Yeah.
Anaishi sana street, anapata nafasi ya kupiga nao story.
Yeah, for real.
Kama hivi tunaona anaandaa Pilau Day. Na by the way wasanii wengi sana waliibuka pale.
Yeah. Yeah, lilikuwa shughuli.
Au sio bana?
Yeah. Yeah.
Wamepiga show nzito sana, show kubwa. Tunaweza tukasema kwamba miongoni mwa wasanii ambao wamefungua vizuri mwaka ni pamoja na wasanii ambao walifanya show Kigoma, au sio bana?
Of course. Yeah.
Tumeona pale Chino Wanaman alikuwepo pamoja na Wanamani gang yake, au sio bana?
Yeah, of course. Of course.
Lakini CEO kutoka Next Level Music Rayvanny Vanny Boy pia naye alikuwepo pale.
Yeah. Yeah, Mbeya City Boy.
Yeah man. Kwa hivyo show ya Rayvanny ilikuwaje?
Show ilikuwa lit sana, yeah. Ilikuwa lit sana by the way, mashavu ya kutosha kwa Vanny Boy, tumbaya kabisa.
Yeah man.
Yeah, big shout kwa Rayvanny kwa sababu pia performance alikuwa amefanya siku ile ilikuwa lit sana.
Yes.
Na ukiangalia the way ambavyo reaction ya watu ilikuwa inapokea ile crowd ilivyokuwa inaangalia ile show na namna ambavyo walikuwa na bang na vibe, kuna vitu unaweza kujifunza ama kuna vitu unaweza ukaviona kwamba audience wamebadilisha mawazo sasa, ule mtazamo wa kwamba sasa hizi hatusupport wasanii muziki na nini.
Hatusikilizi muziki, hatutokei.
Kwa hiyo kuna namna kama wanajaribu kukunjua, wanakunjua roho, wanakunjua moyo kwamba bana nyinyi kwa sababu shaamua kufanya muziki afu mmeamua kuburudisha jamii bana, sisi tuta support tu hata kishingo upande, lakini tutaondoka.
Yeah man. Yes. Si ndio?
Na sasa hivi ukiangalia unaona kabisa kuna kitu ambacho kinabadilika kwenye game, kwa sababu mwanzoni ama kipindi cha mwanzo kabisa watu walikuwa wanaogopa hata kutoa ngoma.
Yes, ndio.
Sawa? Lakini pia watu walikuwa wanaogopa hata kufanya show, wakihofia kwamba watu watatokea kwenye shows na vitu kama hivyo.
Yes, ndio.
Lakini sasa hivi wanadhubutu kufanya hivyo vitu na watu wanatokea, na unagundua kabisa kwamba kumbe ile notion ya kwamba watu wanaweza support muziki wao kwa 100% inabadilika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaonekana sasa hivi kwamba wananchi ama raia wameamua kukunjurua nafsi kwamba bwana sisi maisha ni muziki.
Ndio. Bana, tuendelee na maisha mengine, au sio bana? Na speaking of Rayvanny pamoja na Chino Wanaman ambao wao walifungua mwaka vizuri pale mjini Kigoma.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kuna wasanii baadhi kutoka Bongo pia na wenyewe walifungua mwaka vizuri na wengine walimaliza mwaka vizuri.
Yeah. Yeah, man.
Alikiba kutoka Kings Music alipiga pale bonge moja la show Kigali, mzee wangu.
Yeah. Of course.
Yeah.
Of course, ilikuwa bonge la show.
Na pengine baada ya kumsaini Mtima Wangu kutoka Kigali, ametengeneza kijiji kingine pale Kigali.
Of course naweza kusema vile kwa sababu gani? Pia tukiangalia kwa upande wa wasanii wengine kama Jux, baada ya Jux kumuua Prisi,
Yes. Akapata mashavu mengi sana Nigeria.
mashavu mengi sana Nigeria. Kwa hiyo kuna namna pia business strategies lazima zizingatiwe.
Yes.
Kwa hiyo mtu anapofanya kitu isiwe tu kwa manufaa ya mtu mmoja.
Yeah man. Lazima uangalie na wewe na kulipa vipi.
Yeah, kila pande, yeah, pande mbili zote zinufaike.
Ndio.
Kwa hiyo ile Alikiba kufanya vile huenda pia imeongeza numbers ya watu wanaojaribu kufuatilia muziki wa Kings Music, kusupport Alikiba, kusupport vitu kama hivyo, na ndio maana unaona kabisa amemsign msanii after then after akaenda kupiga show na bado akapata mashavu ya kutosha.
Twende. Yes. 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 Yes.
Vile vile kwa Jux, yeah, kamuoa Priscilla kutoka Nigeria, yeah, then akapata mashavu ya kupiga show.
Yes. Akapata mashavu kutoka Nigeria. Si ndio sasa?
Yani sasa hizi anafanya show kama yupo nyumbani kwao tu.
Kama yuko nyumbani. Sawa mzee wangu, lakini Alikiba alifanya amefungua mwaka vizuri, lakini pia tunaona msanii kama Harmonize pia alipiga bonge moja la show pale Mwanza, au sio bana?
Yeah. Yeah. Of course, of course.
Lakini kuna wasanii ambao wamefungua mwaka vizuri zaidi ya kufanya show.
Of course.
Tunaona Mtima Wangu kutoka Kings Music ameachia track yake ambayo inapatikana kwenye digital platform zote na video iko out, au sio bana?
Yeah. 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 Yeah.
Lakini Diamond Platnumz ametusurprise mchana wa leo mara baada ya kuachia ngoma yao linaitwa Pom Pom.
Yeah, Dubwana.
Ni ngoma ambayo ameshirikishwa na Bruce Melodie ambayo yuko ndani humo, Bruce Melodie, Diamond Platnumz pamoja na Brown Joel.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Pengine Diamond Platnumz anakuja kushtua sasa kwamba wewe wazee nipo.
Inakuwa ngumu kumchukia Diamond kwa sababu Diamond Platnumz ni kiumbe ambaye sometimes anaongea vitu ambavyo vina make sense. Kuna design kama anatuumiza sisi mashabiki. Kwa nini bwana utuambie sisi tufanye kazi, unatuchukuliaje bwana?
Yeah man. Yes. Si ndio?
Lakini the way ambavyo anafanya kazi mchizi, anajituma, actually anajituma, na kuna namna pia kama binadamu sometimes tunapitiwa. Yeah, kwa hiyo ameachia Dubwana akiamini kwamba sasa hivi watu wameshaanza kukunjua nafsi.
Ndio. Sawa mzee wangu.
Yeah.
Tuhamie upande wa kimataifa, au sio bana?
Yeah.
IShowSpeed alitangaza tour yake ambayo anakuja Afrika takriban nchi 20, au sio bana, za Afrika, na tunaona alikuwepo South Africa pale, kipande kile pale, kuna namna fulani alienda kunyoa nini na kutengeneza nywele zake.
Tour, yeah. Oh yeah. Oh yeah. Yeah, yeah.
Jamaa akapata shavu la kuzaliwa milioni ngapi zile zilikuwa, mzee wangu?
Ah, zile zilikuwa kama mia mia na sehemu hivi.
Dola 5,000, ni dola 5,000 Yes.
Na before IShowSpeed kuja Africa, Ile tour yake kwanza alitangaza.
Yeah, man. Milioni 13.
Yeah. Ushaniona. Before IShowSpeed kuja Africa, alitangaza ile tour yake. Then akauliza watu kwamba ni nchi gani ambayo mnapendelea nizitembelee huko Afrika. Then watu wakawa wanatoa mawazo na vitu kama hivyo. Lakini baadaye aliposti sasa kwenye ukurasa wake wa IG, akashare nchi ambazo atazitembelea.
Atatembelea.
Yeah.
Yes.
Tanzania bahati mbaya haikuwepo kwenye listi.
Haikuwepo.
Kwa hiyo watu wakawa wanauliza kwamba vipi, mbona mzee kama unatutenga fulani hivi, njoo basi hapa kwenye kisiwa cha amani na vitu kama hivyo.
Ndio. Mbona Tanzania? Yes.
Sijajua ni kwa nini hajaamua kuitembelea TZ. I don't know. Sijajua kama atabadili ratiba zake kutoka kwenye nchi nyingine ambazo atakuwa ametembelea afu akaja TZ.
By the way, atafika Kenya na hopefully Tanzania atafika.
Sijajua. Atakuja tuombe inshallah atakuja atembelee hata Zanzibar.
Yes. Au sio bana?
Yeah.
Kwa hivyo mwanetu wa Palestina amepata shavu, ana dola 5,000, milioni takriban milioni 13 kwa kumnyoa tu IShowSpeed na kugundua kwamba mshikaji anatokea ule upande wa Gaza, au sio bana?
Yeah. Yeah. Na lile ni kama lilikuwa ni kama shavu la kumpa kwa sababu ilikuwa ni kama appreciation fulani hivi ambayo kwamba bana pole mwanetu kwa sababu upande wenu ambao unatoka wewe Palestine fulani hivi za Gaza ni kama na kubless hizi hapa kwa sababu umeninyoa afu unatoka kipande hicho bana, chukua hizi hapo Kinyamwezi.
Yes. Yes. Sawa mzee wangu, si tuna sign out, au sio bana? Ilikuwa ni Entertainment Corner ya Cawabe Media, au sio bana? Mimi naitwa Kinda the brand ambassador, nilikuwa na mwanangu Costa Keys.
Yeah.
Tunasomeka hivyo hivyo mjini Instagram, anaenda kama Costa Keys, mimi naenda kama I am Kinda.
What's good?
Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, subscribe, turn on notification bell, mwambie mwanao, mwambie mwenzie kwamba Entertainment Corner ni kipindi pekee ambacho kinakupa update zote ambazo zinahusiana.